Anapigwa mafuriko kidogo tu hapo, mafuriko basi, nyumba ikizama, anasema maisha yangu yamekwenda, maisha yamekwenda, sasa ndachasiga jiki. Alafu sasa sio sasa ni ya deni, isiwi ni ya mkopo wa banki, ni aje sasa? Anaanza kutia nguo kichwani. Sasa mtu anatembea barabarani nguo anazitia kichwani. Nini? Mafuriko. Mafuriko. Sasa mafuriko ndio nini? Ndio anatembea na nguo kichwani. Eti zimekwenda, zimepanchi, zimepanchi, zimepanchi kweli. Ndio ya nini? La ilaha illallah anayo ya Kiswahili, sio ya kielimu, sio ya kisomi. Qada wa qadari, hajui qada za Mwenyezi Mungu na makadara yake, haielewi kuwa Mwenyezi Mungu akiamua jambo kun fayakun, hakuna mabadiliko. Kadara Allahu wa mashaa faal. Naam, Mwenyezi Mungu anakadiria anachotaka anafanya subhanahu wa ta'ala, lakini huyu ni mwenye anazingatia kalimatu tauhidi, mwenye anajua, ameishiba, anajua maana yake. Ndugu zangu, naam, ndio hivyo. Soko liliungua hapa, wengine wana wenyewe wakaungua ghafla, mtu akaungua ghafla, soko inaungua naye anaungua, anaungua ai, BP inapanda, pressure, high pressure, high blood pressure inapanda, anapanda pressure hospitali, eti wanamtia oksijeni na anapumua vibaya nini, eti soko liliungua, vitu vyangu vikaungua. Sasa vikaungua, afya yako imeungua, si vitu tu. Mungu amekadiria vikaungua, problem iko wapi? Mwenyezi Mungu amekadiria utapata vingine, kuna shida? Hakuna tatizo, hata iwe mali zapataje. Mwenyezi Mungu atupe kudiriki ya Rabbi. Allah tulinde na mitihani ambayo itazidi imani zetu, ndugu zangu. Naam, sana kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alam tara kaifa daraba, alam taraka kaifa daraba Allahu mathalan. Ahuoni Mwenyezi Mungu, tazama Mwenyezi Mungu alipopiga mfano, daraba mathalan kalima, alipopiga mfano wa neno tayyiba, neno nzuri sana, neno nzuri sana. Naam, kasharatin tayyiba, kama vile shajara, kama vile mti mzuri. Naam, mti mzuri, shajara tayyiba, kama vile mti mzuri. Naam, asluha thabitun, asili yake wa mti huyo thabitun fil ard, thabit, umethibiti, umethibiti kwenye ardhi. Naam, mti umethibiti. Naam, asluha thabit, asili ya mti huyo umethibiti, umeshika mizizi, umekamata chini, umekaza kabisa, pata marutubisho, umepata maangre, umerutubisha chini kabisa, hauwezi ukaunani, hauwezi ukaung'oa. Thabit. Acha ya tauhidi, kalimati la ilaha illallah si mchezo Sheikh. Ndio Mwenyezi Mungu anampigia mfano huyu. Naam, asluha thabit, asili yake kalima hii asluha thabit, umestawi chini, umekamata, umekaza. Naam, wafaruha fi samaa, na matawi yake, farua yake iko wapi? Fi samaa, unaelea juu, umepamba vizuri. Naam, fi samaa, umepanda juu ndugu zangu. Tuti ukulaha, tuti ukulaha, unaleta matunda yake, ukulaha. Naam, mbolea, matunda yake, tuti ukulaha. Naam, kula hin, kila wakati, biidhni rabbiha, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mara unapata nini? Unapata matunda. Kila mara inakuletea ni bonheur tu, kila mara inakuletea utulivu, kila mara inakuletea kutokuwa na stress, kila mara inakutuliza. La ilaha illallah, tuti ukulaha, inakuletea matunda yake na mbole nani yake na fruti zake. Naam, kila mara, kila wakati, kila dakika, kwa muda wote, kwa maisha yako mazima, sababu umethibiti kwenye ardhi, alafu ukachanua, alafu unatoa nini? Unatoa matunda kila mara, unastafidi kwa matunda yale, kila mara unastafidi, unastarehe katika yale matunda yake. Naam, tuti ukulaha, kila mara unaleta mamboleo, unaleta matunda, hauharibiki, hauozi. Kalimatu tauhid hauozi, ndugu zangu. Naam, naam, biidhni rabbiha, kwa idhni ya nani? Ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wadribu Allahu al-amthal, na Mwenyezi Mungu anapiga mithali kama hiyo, anatupigia mfano kama hii. Naam, linnasi, kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, huenda ili wafanye nini? Waweze kuelewa. Basi mithali ili watu wadiriki. Anatupigia mfano Mwenyezi Mungu ili tudiriki, tufahamu, tuelewe, to understand. Uone kama kalimatu tauhidi si mchezo, manake imethibiti, manake inachanua, manake inatoa ni matunda kila mara unastafidi kwayo, kila mara. Matunda gani?
Utulivu, usalama, amani rohoni. Huna unafikiri unavyo vidogo, unashukuru. Kalimatu la ilaha illallah. Naam, unavyo vidogo unashukuru. Baraka katika familia, baraka katika maisha yako, kila kitu. Kwa sababu ya nini? Uko na kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illallah. Imestawi kwenye kifua chako, imedhatiti kwenye moyo wako. Kwa hiyo hii ni mathali Mwenyezi Mungu alipiga kalimatu tauhidi, ndugu zangu, kama vile nini? Kama vile mti ambayo Mwenyezi Mungu ametupa mfano wake kwa wale ambao wenye kuelewa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa rasul, amma ba'd, ikhwani. Naam, tunaingia katika fadhila nyingine, anasema wahiya qawlu thabit. Maana kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illallah ni kalima ambayo ilithibiti, inathibiti, ambayo haina imethibiti. Qawlu thabit ni kauli yenye kuthibiti, maana imethibiti ya serious, ambayo ni ya ukweli. Allah akbar. Allah anakuwafikisha, yani anakuthibitisha. Maana Allah anakuthibitisha, Allah anakuwafikisha kuitamka kalima hiyo, ndugu yangu, sio kwa kila mtu, hapana. Ndio anasema wahiya qawlu thabit fi alqawli ta'ala, katika neno la Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahu akbar. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yafalu Allahu ma yasha. Naam, yani subhanahu wa ta'ala annahu subhanahu wa ta'ala anasema yuthabbitu Allah alladhina amanu bilqawli thabit, Allah anawathibitisha rasikh, yani neno ambalo rasikh kabisa, lenye china, lenye misingi, lenye yani kwenye linatoka kabisa, rasikh kabisa, ambalo liko gumu kabisa, ambalo halina taraddud, ambalo halina shaka. Rasikh, neno ambalo ni haki, la ilaha illa Allah, neno la haki kabisa. Naam, rasikh ambao Mwenyezi Mungu anawathabitisha waaminifu neno hilo, ndugu zangu, rasikh ambalo neno haki, wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah, ndio kushahidilia kwa moyo wako na ulimi wako kuwa hakuna mola yote apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Ila Mwenyezi Mungu mmoja subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadar Rasulullah, na unathibitisha kuwa Muhammad sallama ni nani? Ni mja wake na ni mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Wa ma jaa bihi min ad-din haqq, na yale ambayo alikuja nayo katika dini ya haki Mtume sallama, yuthabbituhum Allahu bihi fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu anawathibitisha hayo katika uhai wao wa duniani. Wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanamthibitisha Mwenyezi Mungu na kuamini Mtume Muhammad sallama kuwa ni mja wake, ni mtume wake. Ndugu zangu, Allah anawathibitisha hayo katika uhai wa duniani. Naam, wa inda mamatihim, na katika kufa kwao, wakati wa kufa, ule wakati wa kufa, wakati wa lahdha, wakati mzito, kwa sababu uliyayeshi duniani uko hai, Mwenyezi Mungu anakuthibitisha wakati wa nini? Wakati wa mamati, wakati wa kifo chako. Naam, Allah yuthabituk, Allah anakuthibitisha wakati wa kifo chako. Mamatihim bil khatima alhasana, bil khatimatul hasana, na khatima iliyokuwa nzuri. Khatimatul hasana ni kuwa na mwisho mzuri, kuwa na mwisho mwema. Mwisho mwema, mwisho gani? Wala ilaha illa Allah, bi khatimatil hasana. Wa fil qabri, pia na kaburini. Inda madha? Inda suali malakaini, na katika maswali katika malaika wawili, Munkar wa Nakir. Man rabbuka, ma dinuka, ma nabiyuka. Naam, haya Mwenyezi Mungu anakuthibitisha ya Rabbi. Man rabbuka, ma dinuka, ma nabiyuka. Thalathata asila, ni masala matatu. Unapoingia kaburini, unapoingizwa kaburini, unaulizwa masala haya. Lakini Mwenyezi Mungu anawathabitisha waja wake wema ambao walikufa katika tauhidi, katika kalimatu la ilaha illallah, anawathibitisha hata wapi? Hata kaburini, ndugu zangu. Kunini? Kuwa wepesi kuwathibitisha kujibu masuala, ndugu zangu, inda katika masuala bihidayatihum, na kuwaongoza au kuwanyoosha ila jawabi sahih, katika majibu yaliokuwa sahihi. Majibu gani? Majibu ya kusema man rabbuka, mola wako nani? Rabbi Allah. Ma dinuka, dinul Islam. Ma nabiyuka, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akuthibitishe hayo.
Allah anawathibitisha kwa sababu walikufa ni watu wa tauhidi, ndugu zangu. Naam, ndio maana anasema subhanahu wa ta'ala, wa yudhillu Allah, Mwenyezi Mungu wa yudhillu Allahu dhalimin, na Mwenyezi Mungu kwa wadhalimina hawaoneshi ukweli, watu ambao ni wadhalim, ambao ni makufar. Naam, wa yudhillu Allahu dhalimin ila madha ani sawab. Mwenyezi Mungu ana kwa sababu waliupata ukweli, wakaipata haki, wakafanya nini? Wakaipuuza, wakaikataa, na Mwenyezi Mungu akawaacha. Sio kama Mwenyezi Mungu ndiye amewapoteza, hapana. Haki iliwajia, ukweli uliwajia, lakini hawakujali, hawakufata wala hawakufanyia kazi, wakaupuuza na madharau, na Mwenyezi Mungu akawaacha katika upuzi wao. Wa udhillu Allahu dhalimin, Allah akawaacha wadhalimin ambao ni wamujrimin, ambao ni wadhalimin, ambao ni makufar na washirikina wote. Naam, Allah akawaacha katika nini? Katika uovu wao, katika upotevu wao, ndugu zangu. Hakuwaonesha uhaki fi dunya wal akhirah, dunia na akhira. Wa yafalu Allahu ma yasha, na Allah hufanya kila siku anayotaka subhanahu wa ta'ala, anaamua anachokitaka. Min at-tawfiqi ahlul iman, kwa kuwafikisha ahlul iman, kuwapa tawfiki watu wa imani, ndugu zangu. Naam, wa khudhulan ahlul kufur wa tughyan, na khudhulan na asira khudhulan na kuwakasirikia na laana zake na khudhulan na kupata hasara wale wote ambao walifanya nini? Alkufar, makafiri, wa ahlu madha wa tughyan, na watu ambao ni wa tagha, wenye kiburi, wenye majeuri. Allah anawaacha katika upotevu wao. Ndugu zangu, hii ni aya nzito sana ambayo inatuonesha fadhila ya nini? Fadhila kama kalimatu tauhidi, ndugu zangu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya mwisho ambayo tutamalizia leo, ambayo inaonyesha fadhila ya nini? Fadhila ya kalimatu tauhid ya la ilaha illallah. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa hiya, nasema al-ahadu fi qawlihi, ni ahadu aliitoa Mwenyezi Mungu. Ahadi aliitoa Mwenyezi Mungu ni ipi? Qala Allah ta'ala, la yamlikuna shafaa illa man ittakhadha inda arrahmani ahada. Hawatopata shafaa, hawatopata utetezi. Hawatopata utetezi. Utetezi ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Pia na Mwenyezi Mungu amridhia atakayekuombea shafaa. Sio wewe tu, sio yeye mwenyewe tu atakuombea shafaa. Utetezi atakayetetea ni nani siku ya Kiyama? Mtume wetu Muhammad, baada ya kuidhinishwa na nani? Na Allah. Mpaka aidhinishwe na nani? Na ule atakayemtetea. Allah lazima amuidhinishe kumtetea. Kama Allah hajamuidhinisha hatotutetea wala hatokutetea. Kuna mtetezi aidhinishwe na atakayekutetea, na Allah aidhinishe utetezi wake kwako wewe. Allahu Akbar. Ndugu zangu, ndio hivyo. Kwa hiyo hii shafaa haiji tu hivi hivi ndugu zangu. Utetezi wa siku ya Kiyama ni baada ya kupata nini? Ya kupata amri na kupata ruhusa kutoka kwa nani? Kwa Shafi ambao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuamrisha huyo utetezi ili tutetewe, ndugu yangu. Ndio maana anasema hii shafaa sio malakuhum, sio kitu chao eti wao mtu atakutetea tu bila amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani, ni mpaka idhini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alidhi la yamlikuna shafaa, hakuna anayemiliki, hakuna anayemiliki hiyo shafaa, hakuna. Naam, isipokuwa illa man ittakhadha inda arrahmani ahda, yule ambaye alishikamana na ile ahadi Mwenyezi Mungu aliyoimpa akashikamana nayo. Ahadi gani? Ya la ilaha illa Allah. Ahadi ya nini? Ya kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi gani? Ya kufata mitume wake alayhi salatu wassalam, kwa kile ambacho walikuja kutufunza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi gani? Ahadi ya kufata sheria ambayo katika Qur'ani. Hiyo ni ahadi. Tukashikamana na maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni sheria za Qur'ani na kuacha makatazo yake. Hiyo ndio ahadi Mwenyezi Mungu, ambaye watu kama hao Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa hao ndugu zangu ambao washikamana na ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kufata sheria na kufata mafunzo na kufata mitume rusul na kufata Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Man ittakhadha inda arrahmani ahada. Allahu akbar! Hiyo ahada ni kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah. Ndio anasema annahu qala al-ahad, hii ahadi ambayo alitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushahidilia kuwa kuna mola atapasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Hiyo ndio insha Allah taala tutatosheka nayo siku ya leo katika aya hii ya pili. Insha Allah katika tatu hizi aya tumezungumzia fadhila zake biidhnillah. Insha Allah tutaendelea tena siku ya Jumamosi. Naktafi bihadha sawa na wakati insha Allah taala. Tunaendelea kuzungumzia tu katika fadhila za kalimatu tauhid, fadhila za la ilaha illa Allah. Naam, insha Allah mpaka mwisho tutakapomaliza tunaenda katika kipengele kingine cha pili, cha tatu hadi cha nne inshallah, kwa kuonesha umuhimu na ubora wa neno kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah. Naam, inshallah biidhnillah. Naktafi bihadha inshallah. Idha kana fi sual, kama kuna mtu ana swali tafadhalu. Naam,
Assalamu alaikum.
naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Ammar radhiallahu anhu.
naam,
Ammar wakati mamake Sumaya aliuawa na babake, mamake aliuawa sehemu za siri.
naam.
Ammar radhiallahu anhu wakati babake ameuawa na mama yake sehemu za siri, kwa woga walimuonyesha sanamu makafiri pale, baada babake ashauawa na mama yake amechomekewa kifukifuku sehemu za siri, wakamuonyesha sanamu la ilaha illallah ama sanamu ya watu mchafuo amejichagulisha sanamu la ilaha illallah, kwa woga akajilazimisha sanamu. Sasa hapo vipi unajichagulisha sanamu kwa kuona uga wa makafiri, babake na mamake wanauawa, macho yako unaona, walitamka la ilaha illallah wakauawa, wakamfikia na kumuonesha sanamu la ilaha illallah, sanamu akajikubalisha sanamu. Sasa baada ya pale ujumbe ukatoka kwa Mtume Muhammad kwenda kumsaidia pale Kibali.
Sallallahu salama.
Sio kama umeelewa swali langu.
Nimekuelewa malengo swali lako, nimeelewa na nimekuelewa kidogo, nimekuelewa kwenye unakusudia.
Iko sahihi?
Hicho kisa kama ni sahihi.
Ambao tueleweshe tuelewe pale kwa alikubalisha sanamu sasa kwa kuita la ilaha illallah.
Naam, fihi naam, kuna maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanawapa nguvu ahlul iman, watu wa iman, pindi wanapokuwa kuna kitu wamewakarahisha kwacho kwa nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi aya, wa qalbu mutma'innu bil iman, na moyo lakini umetumaini katika nini? Katika imani. Sio kwamba amekufuru kile kitu, lakini kwa kuokoa nafsi yake, lakini kule anathibitisha kuwa ni haki na imani ni haki na Allah ni wa haki, lakini anakuwa anafanya hiyo kwa kujiokoa tu kimaisha au kimengine, lakini sio kwamba amethibiti kile na amekufuru katika lile. Hapana. Hapo tumesameheka na kisheria. Kisheria tumesameheka. Waqal mutmainu bil iman. Naam, anakataa kitu lakini na huku moyo wake unathibitisha imani 100% 100 kabisa. Kwa hiyo hiyo ni fursa tuliipata Mwenyezi Mungu ni kwa waumini inshallah taala. Yaweza ikatokea kitu inshallah taala ukakikataa, lakini sio kwamba unakikataa kwa kuthibitisha. Hapana, ili unusurike, ujinusuru kwa kitu fulani. Naam, lakini unakuwa mu'min kamil iman, imani yako inabaki pale pale, wala hamna tatizo.
Mwenyewe ameona ndani
Naam, qalbu mutmainna bil iman. Naam, qalbi yake iko mutmainna, imetulia katika iman. Naam, iko sawa kabisa. Naam, hiyo kaa inaweza ikatokea wakati kama huyo. Naam.
Mimi nauliza
Naam.
hiyo kalima tauhid la ilaha.
Kalimatu tauhidi. Naam.
Kuna watu labda hawakujaliwa kupata Uislamu wakaendelea kuishi katika imani za wababu zao, lakini Uislamu hawaujui, hawajaupata wala hawajui Uislamu ni nini. Hawa watakuwa na hukumu gani mbele ya Mwenyezi Mungu kama watakuwa wamefishwa hali ya kuwa Uislamu hawakujua wala hawakupata watu wa kuwafikishia Uislamu? Hawa watu watahesabika vipi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atawachukua vipi? Atawaweka katika watu waovu au atawaweka katika watu wenye hawana lawama, sababu Uislamu hawakujua wakajua hiyo kalima tauhid la ilaha illallah. Nitaka mnisaidie. Sababu nasema hivyo ni kuwa kuna wazazi wetu
Na.
hawakupata Uislamu.
Ndi.
Sisi watoto wao na wajukuu wao ndio tumeupata Uislamu, lakini hao wababa zetu na wababu zetu Uislamu hawakuupata, hawakuwahi kujua. Hakuna walinganizi walikuja kuwalingania la ilaha illallah, labda wakawa wameukanusha wala wakaupuuza. Hawa mbele ya Mwenyezi Mungu kweli wako na lawama, watachukuliwa vipi? Hiyo swali.
Naam. La, barakallahu fikum, jazakallahu khair. Naam. Wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikisha, hawakuwafikisha kufikiwa na kalimatu tauhidi au kufikiwa na waonyaji au kufikiwa na haki na ukweli, hawakupata fursa hiyo. Manake walikuwa na nature yao katika mazingira yao, katika natiri yao ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika unecha wao, katika unatiri wao, naam, wakafa katika hiyo hali. Naam, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao hawana lawama, hawana makosa kwa sababu hawakufikiwa nadhir, hawakufikiwa ujumbe, hawakufikiwa waonyaji, hawakuipata fursa hiyo. Lakini kama walikuwa hawakuwa mkaya shirki mathalan, hawakuwa washirikina, hawakuwa wanafanya shirki, wakabaki tu katika hali zao za kinatiri, za kimaisha au za kiabitidi mama au hali yao za kinatiri yao, za kinecha yao, mazingira yao, ambao sio mushrik, hawakuwa na maabudu masanamu wala wathania wala nini. Wallahi subhanahu wa ta'ala, inshallah subhana Mwenyezi Mungu atawasamehe siku ya Kiyama. Manake hawana lawama hao, hawana lawama. Allah hatawachoma siku ya Kiyama inshallah taala. Wallahu aalam. Naam, wallahu aalam. Naam, wallahu aalam. Naam, hao ni watu ambao hata walizungumzwa kweli, watu ambao hawakufikiwa na hao sio wengi, ni zama hizo sio wengi. Sasa ujumbe umefika watu, dawa imefika fasi yote. Kuna mtu kukaa anasema hakupata dawa, lakini yeye hakufanya sababu wala juhudi ya kufanya nini, ya kufata. Lakini kuna wale kabisa wakati ulikuwa hakuna kabisa, hakuna fursa ya kupata mafunzo wala hawakuislamu hawakuwafikia kabisa, kamwe hawakupata chochote, hawakupata njia yoyote, wakafa katika hali hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawahukumu, na hawana hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah Ta'ala. Naam. Man hii kaka, kile alizungumza mzee wangu, kaka yangu, ndugu yangu, nakumbuka aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'an, anasema man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman, yule atakayefanya nini? Atakaye kufuru billah, atakayemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada imanihi, baada yeye kuwa ni mwaminifu, akaritadi, akatoka Muislamu, akatoka mdini. Man kafara, atakayekufuru baada ya kuamini, baada ya kupata ubainifu kila kitu, akasema nabitoka ndani Huyo ana hukumu nyingine mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, baada imani, illa isipokuwa man ukriha, yule ambaye atakereheshwa. Man ukriha, atapewa karaha, atakereheshwa, ataamrishwa. Man ukriha wa qalbuhu mutma'inna bil iman, na roho yake imethibiti kwenye nini? Kwenye la ilaha illa Allah. Huyu hana nini? Hana tatizo wala halaumiki, kwa sababu sio yeye amefanya kwa kutaka kujinusuru. Sah? Naam. Illa man ukriha nafsahu wa man ukriha qalbuhu mutma'in bil iman, yule ambaye atakarahishwa, atakereheshwa, ataamrishwa, atashindishwa, kwa nguvu, fanya kitu kadhaa par force, kwa nguvu, na huku nia ba mimi niko mwaminifu, nafanya tu juu ya kuniamrisha. Naam, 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 bila shaka bila shaka bila shaka.
Kubalisha angeuawa. Ilikuwa nia yake ni kukubalisha kubali sanamu
Lakini wa qalbu mutmainu bil iman, naam, kalbi yake imekubali, angeuawa, angetoa, angepoteza maisha, na huku alikuwa angefanya kitu kikubwa, angesambaza dawa, angefunza, bado anapambana, kitu kidogo sana.
angeuawa.
Naam, umeona maana yake ndio hivyo. Naam, kwa hiyo haina shida.
Zamani Usama na pale kwenye alipambana na Muislamu mwenye alitoa shahada akamuua Usama radhiallahu anhu.
Naam,
Alipambana na mwenzake Muislamu na wazi. Alipambana na kafiri.
kafiri ni kafiri.
Kafiri kwa woga, aliona wale walikuwa shujaa, walikuwa na nguvu.
Sawa, ndio, ndio,
Sasa kuona woga Usama na hata kumalizia akatoa shahada, Musab akamuua, na toa shahada pale.
naam,
Sasa akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, sasa uliona ndani ya kifua mwake thibitisha ama
sallallahu alaihi wasallam, ndani ya moyo wake. Naam, amekanusha au ameisema kwa uoga.
woga.
Ndiyo,
Sasa ile tauba yake ilikuwa vipi kwa Mwenyezi?
kwa kweli Mwenyezi Mungu taba mantaba alaihi, Mwenyezi Mungu atamsamehe mja wake, lakini Mtume alituonyesha kuwa ni kosa amefanya sahaba, alikosea kumuua binadamu kafiri baada ya nini? Baada ya kushahidilia kalimatu tauhid. Ni katika wakati wa mwisho, asingelikuwa mwenye kummalizia, kwa sababu ameitamka pia, kwa sababu matadri anta matadri, yani amenataka, ameitamka kwa hofu au kwa yakini, anta matadri, wa hujui. Sasa kummalizia maana yake umekosea ya Usama. Sema ya akhi Usama, utapambanaje na kalimatu tauhidi huyu? Utapambanaje na hii neno la tauhidi ambayo huyu binadamu amelitamka katika wakati wake wa mwisho? Unasema kuwa amelitamka kwa uoga juu ameona panga ya Rasulullah. Panga. Sasa unajua aje kama ni panga imemtamkisha? Unajuaje? Umeona? Maana huu ni katika utukufu wa kalimatu tauhidi, heshima kama tauhidi. Mtu ameitamka sio kawaida. Hawezi kuitamka hivi hivi, bali ametamkishwa na Rabbul Izza, amewafikishwa na Allah sawa na sidiki yake na ukweli wake wa ndani ya roho. Ndio maana alishahidilia huyu kafiri baada ya Usama kumunesha, kumtesha na kila kitu, ashhadu an la ilaha illa Allah. Sahaba akasema, wewe hapana, mongo wewe, unaogopa panga wewe. Akama Mtume alilia sana, alisikitika sana, sallallahu alayhi, kwa kalimati tauhid. Sema ya Usama, ya sahaba, kweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio iko kwake, yeye ndio mjuzi wa yote, yeye ndio mjuzi wa hilo Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam. In shaa adhabahu wa in shaa ghafarahu. Allah akitaka atamuadhibu na akiamua Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala biidhnillah, wallahu a'lam.
Tauba baadaye.
Wallahu a'lam. Lakini insha Allah Ta'ala ni hivyo. Naam, hiyo ndio hivyo. Maana hiyo inaonyesha uzito wa kalimatu tauhid, na katika wakati wa mwisho ndugu zangu, anaitamka anakuwa kweli ameitamka kiyaqini, sio kawaida, sio mchezo wala sio utani. Naam, wallahu a'lam. Tosheke na hayo inshallah. Subhanakallahumma hamdika, nashhadu nastaghfiruka, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.